Wafuasi walikuwa si kwamba ni kidogo, ni wengi, lakini waliomfuata si wengi. Au umekusudi wafuasi kwa maana waliomfuata? Walomfuata si wengi. Walomfuata si wengi. Yaani mitume karibu wote shekhe waliopita huko nyuma. Mtume kidogo kidogo aliopata watu kidogo. Alipata ubishani mkubwa sana, lakini kidogo akapata Musa alayhi salam. Sawa eh? Na ndio maana kuna hadithi ile nimeisahau hadithi ya nani, lakini itakuwa mwaikumbuka. Mtume sallama anasema siku alipokwenda Mi'raji, anasema aliona kundi, aliona nabii wengine anapita kina nabii na kundi lake eh? Kapita nabii wengine na mtu mmoja, wengine wawili, wengine wapita peke yao, maana hakupata mtu. Unakumbuka ile hadithi eh? Mwisho asema akaona kundi kubwa, akasema lile itakuwa langu. Alipofika ambapo huyu Musa huyu, lakini we angalia upande mwingine. Naikumbuka ile hadithi nafikiri. Kwa hiyo hawa mitume wengine shekhe hawakuwa kuwa na watu wengi. Wafuasi hasa walioamini si wengi, wallahu a'lam. Na ndio maana ukisoma ile sura gani tutaifika inshallah, sijui Kasasi ile, sijui sura gani, sijui Furqani, sijui kama sikosei, inasimulia, tutakuta inasimulia mitume kama hivi, wadhkur fi kitabi kadha kadha kadha, halafu mwisho anasema wama kana aktharuhum mu'minin. Kumbuka inamalizia mwisho, lakini hawakuwa wenye kuamini, alafu ataja mwingine vile vile nafika mwisho wama kana aktharuhum mu'minin wadhkur fil kitabi Musa. Hiyo kwenda hiyo, alafu mwisho zinamalizia hivyo kwamba wengi hawakuwa, ukilinganisha na wale alionao, basi wengi wanakuwa si wenye kumkubali. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa katika hii aya inasema dhalika min anbai alqura naqussu alayka, nasema minha qaim wa hasid, yani ipo mengine bado qaim ipo, mengine wa hasid imepotea.
Naam. Ipo hiyo miji imepotea na
Sio qaim wakati wetu, na sasa pale Mtume anaambiwa je, sura qaim mpaka sasa inafanya kazi pia nayo sasa hivi.
mpaka sasa ni kaimu, iko miji, ila sasa miji karibu yote, na hii wamefanya makafiri jamani. Yaani makafiri leo wametawala ulimwengu, waendesha wao. Makafiri walipotawala dunia, wakati dunia huko nyuma ilikuwa imetawaliwa na Uislamu. Nafikiri wanaosoma historia wanajua tu kwamba ukafiri ni juzi juzi tu, lakini Uislamu ulikuwa umetawala mpaka karibuni karibuni hivi. Uthman Empire, si ndio? Uthman Empire eh? Ndio daula tu Uthmania. Kwa hiyo walipokuja kutawala wao, kitu walichokifanya kwanza, walikuja kuondoa yale mambo ambayo Uislamu utaupa nguvu. La kwanza wakaondoa umoja, ndio ile wagawanye uwatawale. Wakaondoa umoja. Waliuondoa vipi? Kwa kuwapa, kuwakatia katia makataa. Tupo eh? Sio walikuja wakatawala, basi twaondoka. Tanzania twawapa sijui nani, ulitawaliwa na nani? Na Wajapani, Wajerumani wakapewa. Sijui Kenya wakapewa nani. Kwa hiyo wakati huko nyuma ilikuwa kama ni Othmania, ni Othmania kutoka huko kote huko imetawala mpaka kwetu, ina maana ni hiyo moja. Basi wakaja wakagawagawa hivyo mpaka imekuwa vinchi tele, na kila nchi kaekwa kiongozi. Kwa hiyo ni kuwagawa sawa. Hata ukichukua jua asiye kwetu ni hapa, amri yetu tutachukua kutoka hapa. Na wakatunyang'anya, hatuna ile sauti moja ambayo zamani ilikuwepo eh? Maana kama kulikuwa kuna daula tu Uthmania, maana yake ni kwa hiyo dola ina kiongozi wake wa juu, akisema yeye ndio kasema. Kwa hiyo sisi wakatugawagawa katika hali wenyewe, tunaona ndio raha, tumepewa uhuru, tumepewa uhuru, au sio? Tunasherehekea kabisa. Lakini kumbe kwa ndani kabisa tumenyimwa nini? Uhuru. Wanahitabu kisema mwasema nyie Tanzania kama nyie tu, kisema ngoja kiduchu sana. Kwa hiyo hamtishii amani. Kwa hiyo kwanza hilo wakalifanya wakafanikiwa.
Kwa hiyo leo hata ukipewa amri yoyote unasema asienda subiria hapa kwetu. Tukaekewa na kila nini. Tukanyima. Halafu hatukuwekewa sisi yule mtu ambaye ni mmoja ambaye atazungumza sauti moja, si tukawa tunaikubali, hatukuwekewa, tukaondoshewa kabisa. Lakini kwa upande wa wenzetu wao na wao ndio imegawiwa, lakini kwa wao haikugawiwa. Wao imegawiwa kisura tu, lakini kiundani na kiuhakika wao hawakugawiwa, maana wao wamewekewa sauti moja. Kwa sauti moja wanayo. Si kuna yule Papa John nani sijui au sio? Yaani popote pale Kristo au nani alipo ajua yeye aweko Maka, aweko Madina, aweko wanaekwa humu, kila nchi yupo. Kwa mfano Tanzania yuko sijui mkuu wa nini au sio? Ukienda Kenya yupo, lakini wote wanakuwa kama ni wabunge tu, mwisho wake kuna rais. Kwa wote wanachukua oda kupitia kutoka huko. Sijui kwa Papa John wangapi sasa hivi sijui. Si hatuna. Na sisi tulikuwa tuwe naye wa kwetu Mufti al-Amma. Si kwamba, lakini leo hata akisema asikikwa tuseme si huko wa Saudia huyo au makafiri sana au vipi? Lazima kusemewa kwako hapa hapa. Kwa hiyo hilo moja lililo walilolifanya wakaliondosha ili Waislamu tusipate nguvu kiyama, na hatupati kiyama kwa hali hiyo. La pili walilolifanya ni kufuta zile nini tunaita historia. Historia ni kufuta kabisa, yani historia za Uislamu usionekanwe. Kwa mfano hiyo miji yote wakaibadilisha majina sasa leo. Kwa hiyo kama zamani ukisikia kuna Khurasani sijui, sasa majina hayo utaona kama hakuna, yapo, lakini sasa imebadilishwa nini? Majina. Lakini hiyo miji vipi? Kaimu ipo baadhi yake. Kwani kama Misri si ipo kwa Musa mpaka kesho ipo. Na mpaka yale mapiramidi yale si yapo mpaka kesho. Tupo eh? Ndio akasema mengine ni mengine hasidi. Mengine wameondosha kabisa. Hakuna. Hata zile athari hakuna. Lengo ni nini? Ni kwamba Waislamu wasijue zile athari na kumbukumbu za mambo yao. Na katika kitu muhimu sana jamani, kumbukumbu nazo ni muhimu, historia wanaita eh? Muhimu sana. Au kwa mfano kama hata hapa kwetu Zanzibar kwa mfano, si ndio? Katika historia tunaambiwa katika mji au nchi ambayo ilipata Uislamu mapema sana, basi Zanzibar moja wapo. Na historia zinaonyesha kule Mesaili, wanasema ile Mesaili inasemekana kwamba ni katika nini wanasema hizi sijui nisemeje, sijui nasema yani kiongozi kuwa na makazi yake unahitaji headquarter au mnasemaje? Ni ile Mesaili ni tokea Nabii Suleiman alayhi salam ndio alikuwa ana nini pale anafika. Hasa enzi hizo miaka mingapi sasa? Na mpaka leo ipo Mesaili.
Kama hapo ni misali.
Tena shekhe, mimi nimekosea kuitaja, sijui yaitwaje hivyo inavyoitwa. Sijui kama ni Mesali, sijui Mesaili. Alimradi tumefahamiana eh? Mtanisamee kama nimekosea kuitaja. Usahihi ni vipi? Mesaili eh? Mesali. Haya ndio Mesali. Mwingine anasema Mesali si kitandawili au vipi? Mzee hapa ajua, atutizama tu hatuambii usahihi wake. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tu kule Kizimkazi, au sio? Kuna makaburi shehe kutoka hapa mpaka kule. Au kwamba kulikuwa na watu warefu, basi ukaenda makaburi hapo ya watu warefu kule. Si ndio? Lakini usije ukashangaa ukakuta wewe Mzanzibari hujai kwenda siku moja ukaona watoka wazungu huko wakaenda wakafanya utalii, wewe hujaenda hapo, kumbe ule utalii ulikuwa uende wewe. Hii ndio shida tulionayo eh? Ule msikiti ukiingia mle ndani kibla kama huko tupo eh? Umeandikwa si kwa wino, kwa mawe, ile simejengwa kwa mawe, yale mawe yani yamechongwa mawe kwa maandishi ya Kiroma sijui yani mpaka kesho yapo. Sijui walikuja wazungu, sijui ndio wataka wafute, sijui wakajifanya wakaleta nini Msaada sio kutaka kuujenga, kumbe ataka waubomoe wajenge mpya, maana kupoteza zile. Sijui kila kitu serikali nafikiri haikuwakubalia, lakini walifanya fanya mengine. Zote ni katika nini hizo? Historia. Lakini watu wataka zile zifanyeje? Ziondoke. Ziko nyingi tu kwetu, sijui huko Mkamandume, sijui wapi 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 wapi. Zote kuonyesha kwamba Uislamu kwetu umekuja mapema sana sana sana.
Kama mkumbusha misikiti mingine ishazama ndani ya maji, hayo majabali yashazama ndani ya bahari,
Haya. Mkumbuu sikia balai. Lakini
ishazama.
ushazama kwa maana bahari ishakula. Haya, sasa kama ingalikuwa tuna uwezo sisi kwetu, si ndio? Ilikuwa bahari isifike huko kwenda kuula huo msikiti. Au vipi? Mnashangaa isifike vipi? Namuka pia. Kwani si watu wanaizuia bahari isifike? Si mbomokonyo tu, ati mbomokonyo. Ule mmong'onyoko, au sio? Kwamba bahari kila siku si inazuiwa, si inajengewa, au vipi? Kwani pale Forodhani pale singa ilikuwa ishafika mpaka huko? Lakini kwa nini haifiki? Si imejengewa. Ikawa kizuizi ili isije huko. Ingalikuwa hakuna tena kule, sijui Baitul Ajaib ingalikuwa haipo tena ile, yote ingeshuka bahari kule. Kwa hiyo na huko ina maana kama pengine ingefanyika hilo, huo msikiti mpaka leo ingalikuwa ipo. Lakini ndio unauo umakini labda ndio hatunao, sijui vipi, Allahu a'lam. Sisi tunaona mambo labda hayana muhimu, kumbe yana umuhimu. Kwa hivyo shekhe wamekuja kutuondoshea hayo na mengineo, lakini hayo makubwa kwanza kuondosha zile alama isi tusijue historia sisi tuliko pamoja, eh? Ukishakuwa hujui historia yako we kutawaliwa shekhe ni rahisi. Alafu ukizingatia pia na kugawanywa, mshagawanywa, ndio shida iliyopo. Lakini ndio maana mengine ipo mpaka leo, lakini mengine hasidi. Kwa ufupi hiyo hali kama ilivyotajwa mpaka leo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.